Wakati ukiwa ni ubingwa wa 30 ambao wameutwaa vinara wa ligi kuu bara msimu 2023-24 Yanga chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi na kufanya paredi la maana ambalo lilitumia kama dakika kama 15 hivi kupita ile mitaa ya Msimbazi kwa watani zao wa jadi Simba na kuonesha furaha walionayo mashabiki wa Yanga kwa kutwaa taji hilo chini ya Gamondi. Inatajwa kwamba kuna mashine zaidi ya 7 ambazo zitaondoka ndani ya kikosi hicho kwa msimu 2023-24 pale utakapogota mwisho, huku maandalizi yakianza kufanyika kuleta vyuma vingine vya maana ndani ya kikosi hicho chini ya mwamba Rais Engineer Hersi Said. Ipo wazi kwamba kuna wachezaji ambao mikataba yao inagota mwisho na wachezaji wengine viwango vyao vilikuwa chini ya kiwango kwa kushindwa kuwa chaguo la kwanza kwenye kikosi cha Yanga katika mechi za ushindani, jambo ambalo linafungua pazia, linafungua milango kwa wao kupewa mkono wa asante kuelekea kwenye dirisha la usajili. Lakini wengine ni mikataba yao kufika mwisho huku viwango vyao vikiwa katika hali ile ya ubora, lakini wanahitaji kupata changamoto mpya, na wengine wamepata madili mengine mapya ambayo wameweka dau kubwa ambalo litawaondoa katika kikosi cha Yanga. Incredible. Wapo wachezaji ambao tayari wameanza kuaga kimya kimya ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kwenda kupata changamoto mpya, ikiwa inamaanisha kwamba hawatakuwa kwenye kikosi hicho kwa msimu wa 2024-25. Hivyo ni wakati wa mabosi wa Yanga kuanza kujipanga kwa mara nyingine tena, kama ambavyo wamefanya kwa kumalizana mapema kabisa na mwamba Nickson Kibabage, beki wa kupanda na kushuka, ambaye huyu ilikuwa inatajwa kwamba watani zao wa jadi Simba walikuwa wanamtazama kwa ukaribu ili kuweza kuinasa saini yake, kwa kuwa amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye mechi za ushindani. Miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kwamba hawatakuwa ndani ya kikosi cha Yanga ni pamoja na mwamba Okra Magic, raia wa Ghana, ambaye huyu ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga, ingizo jipya raia wa Ghana ambaye aliwahi kucheza pia ndani ya kikosi cha Simba, lakini kuibuka kwake kwenye dirisha dogo ndani ya kikosi cha Yanga hakijawa na matokeo mazuri kwa kuwa hajawa ni chaguo la kwanza chini ya Gamondi katika mechi za ushindani kitaifa na kimataifa. Hivyo huenda mwamba akakutana na thank you baada ya msimu kugota mwisho, huku akiwa amevaa medali moja ya ubingwa wa ligi kuu bara pamoja na kuwa shuhuda wa timu hiyo ikitwaa ubingwa wa ligi kuu bara msimu wa 2023-24. Skudu Makudubela. Skudu Makudubela, mzee wa kucheza mpira, wanamuita waziri wa raha. Yeye anatajwa kwamba hatakuwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa kuwa hajawa fiti na kile ambacho wengi walitarajia angeweza kukifanya ndani ya kikosi hicho hakijaonekana. Hivyo tusubiri na tuone pale ambapo panga litapita ndani ya kikosi cha Yanga, huenda likapita na mwamba Skudu Makudubela ambaye katika mwanzo wa msimu wa 2023-24 alipata maumivu kwenye michezo uliochezwa kule Tanga, uwanja wa Mkwakwani, lakini hata aliporejea kwenye ubora wake bado alishindwa kuonesha yale maujanja maujuzi yake ambayo walitarajia kwamba huenda angefanya ndani ya kikosi cha Yanga. Beki Gift Fred, beki huyu wa kazi hajawa ni chaguo la kwanza mbele ya Miguel Gamondi kutokana na uwepo wa Dickson Job, pia uwepo wa Bakari Mwamnyeto ambaye ni nahodha. Hivyo ilikuwa ni ngumu kwake kuweza kupata nafasi katika kikosi cha Yanga katika mechi za ushindani, na anatajwa kwamba atakutana na thank you ndani ya kikosi cha Yanga. Jonas Mkude. Ngoma ni nzito kwa Jonas Mkude kwa sababu ni kiungo ambaye ana uzoefu mkubwa na ni yeye ambaye aliibuka ndani ya kikosi hicho akiwa ni mchezaji huru akitokea kwa watani zao wa jadi Simba, ambapo baada ya kuibuka huko aliweza kuanza kusugua benchi kwa muda mrefu, lakini kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika mara baada ya Pacome Zouzoah kupata maumivu aliweza kupata nafasi katika mechi za ligi ya mabingwa Afrika zile dakika 180 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Alionyesha ule ubora wake na uwezo wake katika eneo la ukabaji.
Bado kuna majadiliano kwamba aache kwa kuwa mkataba wake wa mwaka mmoja unagota mwisho, lakini pia Gamondi anasisitiza kwamba huenda akipewa muda anaweza akawa vizuri zaidi ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo huenda akaachwa ama akasaini dili jingine jipya kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Hivyo tusubiri na tuone ishu ya nungunungu itagotea wapi, lakini kuna asilimia kubwa Mwamba akaongeza mkataba mwingine ndani ya kikosi cha Yanga. Guede Joseph Guede ambaye ni mshambuliaji ambaye ameanza kufanya vizuri kwenye mechi za hivi karibuni kwa kuwa amekuwa akionyesha uwezo wake katika kufunga na kumiliki mpira, lakini bado hajawa ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi, ambapo wanafanya tathmini kuona ni kwamba aendelee kubaki ndani ya kikosi hicho ama asepe, kwa kuwa bado timu hiyo inahitaji kujiboresha zaidi na kuwa bora katika mechi za ushindani ndani ya msimu mpya ujao kitaifa na kimataifa pia. Metacha Mnata. Kipa Metacha Mnata ambaye ni kipa wa Yanga hajawa ni chaguo la kwanza katika mechi za ushindani ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na Miguel Gamondi. Hii inatokana na uwepo wa mwamba Diarra Djigui ambaye ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi, pamoja na mwamba kabisa Abdu Twalibu Mshery ambaye naye pia amekuwa akifanya vizuri katika mechi ambazo anazicheza. Habari zinaeleza kwamba Metacha Mnata ameshapewa mkono wa asante ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo hatakuwa sehemu ya wachezaji ambao watakuwa katika kikosi hicho kwa msimu ujao. Tusubiri na tuone kipi ambacho kimemkuta mwamba kabisa Metacha Mnata ambaye ni kipa mzawa mwenye uwezo mkubwa akiwa langoni na muda mrefu hajaonekana kwenye timu akifanya mazoezi na timu hiyo, jambo ambalo linaibua maswali mengi kwamba kuna nini kati yake yeye na mabosi wa Yanga, lakini inatajwa kwamba tayari amepewa mkono wa asante na hatakuwa ndani ya kikosi cha Yanga. Joyce Lomalisa, mwamba wa kupanda na kushuka ndani ya kikosi cha Yanga. Lomalisa kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Tabora United alitoa pasi yake ya bao, na katika staili yake ya ushangiliaji ilionyesha kwamba anawaaga vile mashabiki wa Yanga, hivyo uwezekano wa yeye kubaki ndani ya kikosi cha Yanga ni mdogo sana, kwa kuwa tayari maji yashavulia nguo, hivyo hana budi kuyaoga. Kivyo vyote vile anaweza akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Inatajwa kwamba ana ofa zaidi ya mbili mkononi mwake, na miongoni mwa timu ambazo zinamtazama kwa ukaribu Joyce Lomalisa ni pamoja na watani zao wa jadi Simba, ambao wanahitaji kuwa na wachezaji wenye uzoefu mkubwa, lakini hofu yao ni kwamba kumpata nyota kutoka kikosi cha Yanga ambaye ni raia wa DR Congo huenda akawaletea mauzauza kama ambavyo imekuwa kwa mwamba Henock Inonga, ambayo ghafla amekuwa katika kiwango cha chini licha ya kwamba ana uwezo mkubwa, hajawa akiutumia uwezo wake wote kwenye mechi za ushindani za hivi karibuni. Hivyo hiyo ndo hofu kubwa ya mabosi wa Simba yasije kuwakuta kama ya mwamba Inonga. Diarra, kipa wa Yanga Djigui Diarra ambaye ni chaguo la kwanza la Miguel Gamondi. Kuondoka kwake sio kwamba anapenda, lakini inatajwa kwamba kuna ofa zaidi ya mbili ambazo ni kubwa ziko mezani, na hivyo itakuwa ni ngumu kwake kuweza kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo sababu kubwa ambayo itamfanya Diarra abaki ndani ya Yanga ni dau kuongezwa pamoja na maslahi kwa bora zaidi ndani ya kikosi hicho. AZIZ KI ipo wazi kwamba mkataba wake unagota mwisho mwishoni mwa msimu 2023-24, na taarifa zinaeleza kuwa mpaka sasa bado hajasaini dili jipya, licha ya kwamba inaelezwa kwamba mabosi wa Yanga wanajitahidi kufanya mazungumzo naye ili aweze kuongeza mkataba mpya, lakini inatajwa kwamba Simba wanahitaji kwa ukaribu saini yake. Lakini mbali na Simba, Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini nayo pia inamtazama kwa ukaribu mwamba huyo. Dennis Nkane Wonder Kid hajawa na nafasi kubwa ndani ya kikosi cha Yanga chini ya Gamondi, na inatajwa kwamba sio kwamba hana uwezo, lakini ni kushindwa kupata nafasi katika kikosi hicho, hivyo huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga ili akapata changamoto mpya na kuendeleza kipaji chake kuwa bora zaidi na zaidi. Labda kwa wakati mwingine tena anaweza akarejea Jangwani kuonesha uwezo wake ambao upo katika miguu yake. Hivyo tusubiri na tuone, chochote kinaweza kikatokea. Naitwa Lunyamadi Zomluka, boy from Njombe, place to be.